Ile ya chini ile kule ni feeder roller, yani ile inachukua inapeleka ndani. Ukiwa unaenda hivi sinakata. Sasa musu umeusukuma mbele hivi. Lazima kule unapoukata unanyanyuka hivi. Kwa hiyo unalala kwenye sahani. Hizi haya manani yanaitwa pusher, inauleta huko ndani na inasaidia kuparua mua majani yale.
Majani yanabaki.
Na zile roller za kule ndani zina kitu kama groove groove kama hizi.
Mm.
Ya chini kuna feeder na ya juu yake zote. Hii hapa roller kazi yake ni kusukuma ndani na feeder roller ni kazi yake kuingiza tu. Kwa hiyo muo unaenda. Ukiwa mrefu unaenda unakutana na chopper blade kule nyuma.
Unaenda wapi?
Sasa ile chopper blade iko ya chini na ya juu, zina visu. Vile visu vinakuja vinakutana hivi. Kwa hiyo vinakata kwa kipimo. Ile inasetiwa hapo juu. Ukiseti ile roller iende slow, wakati uko unaenda speed inakata mua mrefu kama hivi. Kienda speed inakata vipande vifupi vifupi.
Na standard yake ni hivyo vyote, alafu sasa vinamwagiwa kwenye.
Ni hivi. Kwenye wagon. Ufanisi wa hii mashine kwa ufupi ni mzuri sana. Inafanya kazi kwa weledi mzuri mno. Hii inaondoa mua wote, hasa kwa shamba lililotengenezwa kitaalamu kisasa, kuwekwa leveling, halina mabonde. Kwa hiyo ukiseti, umeseti kiwango kile cha kukatia, kutoa mua wote haubaki hata kidogo. Kwa hiyo inaokoa, tofauti na mua uliochomwa. Kuna sehemu umekauka, kuna mua unapotea, juisi inayopotea, lakini hii haipotezi.
Mm.
Tani zilizopimwa kwenye shamba zinatoka kama zilivyo. Sisi tunavuna kwa tani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa siku inaweza kuvuna tani 350 na zaidi kama hamna breakdown yoyote.
Mm.
Kwa hiyo inafanya kiwango kikubwa kuliko watu. Kijana kama kijana, kama ana umri bado mdogo, amekosa elimu na nini, ajifanyishe kazi yote ile anaweza kumpa kipato, ajiongeze. Yaani kujiongeza, kujifunza ujuzi wowote.
Mm.
Asikae tu akabweteka. Mimi kama mimi nimesha elimu ya darasa la 7, lakini baada ya kupata kazi nimejituma, nikapata bahati ya kusomeshwa na kampuni ya TPC mara mbili.
Mm.
Mara ya kwanza kabla ya uwekezaji, wenyewe kwa wenyewe kama TPC waliniona nalifanya kazi vizuri, wakanipeleka shule mwaka mzima. Nilienda kusomea fani ya welding fabrication Morogoro, ambako ni chuo cha kilimo pamoja na ufundi stadi kwa mashirika ya sukari. Kwa hiyo niliporudi kule, kampuni ikawa imechukuliwa na wawekezaji. Bado bidii yangu ikawa vile vile, kampuni ikaja kanipeleka kupitia hao wawekezaji sasa wako madarakani. Waliona bidii yangu wakanipeleka kozi miezi 3. Na baada ya hapo nikawa nafanya kazi kwa bidii tena. Nikapelekwa kwenye kitengo cha implement modification, majembe ya mashambani. Sasa kiongozi aliyoko sasa hivi anasimamia hii mashine ndio aliyenichukua huko kwamba ninaona naweza kufanya kazi na yeye, akaniambia twende tukafanye kazi pamoja mimi na wewe. Kwa hiyo hii ilitolewa ofa kwa watu wa ndani waajiriwa wa kampuni kwamba waombe wao kuendesha hii mashine. Mimi nikawa mmoja wapo na nimefundishwa na kiongozi huyu huyu
Mm.
ambaye anasimamia hii mashine.
Labda hamna adha yoyote ambayo unakutana nayo katika utendaji wako wa kazi?
Hakuna changamoto ninayokutana nayo kubwa ni kuona labda vitendea kazi vile umeshafika shambani, labda trekta kuchelewa au matoroli kuchelewa.
Mm.
Sababu mimi niko kazini, nataka nifanye kazi kama nilivyokuwa nafanya kazi mpaka wakaona naweza, wakanipeleka shule mara ya kwanza, mara ya pili.
Mm.
Kwa hiyo nataka nione tu vitu vyote vinakuwa kwa wakati sawa.
Kuna tetesi kuwa mashine hii ni kila kitu sasa, na mtu ambaye yuko kwenye gari na luxury zaidi, kuna AC na nini na nini, eh?
Vyote hivyo vipo.
Mm. Kwa hiyo ni bata tu.
Ni bata tu, lakini kuna changamoto kwenye shamba kama unakuta libaya, unasikia kero, haliendi kama vile unavyotakiwa.
Mm. Mm.
Sababu uende taratibu, kuogopa utavunja mashine au unaweza ukaleta ajali kwa mwenzako unampakilia, kama shamba lina mabonde, halijatengenezwa leveling vizuri.
Mm.
Kwa hiyo ndio hilo. Lakini kwa shamba lililotengenezwa vizuri kisasa kitaalamu, unafanya kazi mpaka unasikia raha. Na unapata raha zaidi pale umepofanya kazi kubwa ikaonekana mbele ya wakubwa kwamba kazi nzuri, pale unaposikia raha zaidi.
Mm.
Siri ya mafanikio ni kujituma. Siri ya mafanikio ni kujituma. Hamna nyingine. Ukishajituma kazi ikawa nzuri, basi wewe umepiga bao.